Waandishi wa habari, habari za asubuhi. Tunashukuru kwa uwepo wenu hapa kwa ajili ya kuzungumza hili letu ambalo limetuleta hapa. Silent Ocean kama wengi tunavyofahamu na masuala ya usafirishaji wa mizigo kutoka nchi za China, Uturuki, Dubai, Marekani. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya jambo lingine, sio usafirishaji, lakini ni katika mambo ya kutoa katika jamii. Sote tunafahamu kwamba tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika mwezi ule ni moja ya jambo la muhimu ni kudumisha udugu na ushirikiano, lakini pia kudumisha afya zetu. Kwa hiyo sisi kama Silent Ocean tumeona tushiriki kwa njia ya michezo. Tumeandaa tukio linaloitwa Ramadhan Cup litakalofanyika pale JMK Park mjini kule Dar es Salaam, na ili tukio litaanza mara moja mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia majira ya jioni, kwa kukutanisha timu mbalimbali za soka kwa ajili ya kushindana na kuweza kupata burudani, lakini pia kuweza kuangalia vipaji ambavyo havishiriki katika mashindano mbalimbali, lakini pia kuweza kama nilivyosema awali kujenga mshikamano kati ya jamii mbalimbali katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mashindano yale yatachukua siku 29. Mashindano yale yatakuwa ya makundi matano ambayo kila kundi litakuwa na klabu 4, kwa maana tutakuwa na klabu 20 tunategemea zitashiriki, ambazo sehemu kubwa zinakuwa ni taasisi mbalimbali ambazo tutazialika kwa kutoa hizi fomu ambazo tunazo hapa, ambapo ndani ya hii fomu kuna kanuni, kuna sheria, kuna taratibu, lakini pia kuna fomu ya ushiriki katika mashindano hayo. Taasisi husika zitaweza kuchukua hizi fomu makao makuu ya kampuni ya Silent Ocean Lumumba na Udoe ya 7, na kuweza kupata fursa ya kushiriki. Kama kawaida, mashindano yote lazima yanakuwa na zawadi mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hili ndiyo kubwa ambalo tumewaitia hapa kuanza kwa mashindano ya Ramadhan Cup wiki ijayo, ambayo yatafanyika kwa siku 29, ambapo kuna klabu takriban 20 kutoka taasisi mbalimbali zitashiriki kwa lengo kubwa la kujenga mshikamano, lengo kubwa la kuburudika, lakini kubwa pia kuangalia jinsi gani tunachangia katika jamii kwa ugunduzi wa vipaji mbalimbali ambavyo saa zingine havionekani katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uwepo wenu na tunaamini kabisa taarifa hizi zitawafikia taasisi mbalimbali na wananchi mbalimbali kuja kujumuika na kupata burudani kipindi kile cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asante sana. Asante sana. Kuna klabu chache ambazo zimeshiriki mwaka jana, mwaka juzi na zimeahidi kwamba zitaendelea kushiriki. Utaratibu uliokuwepo ni kwamba tuna hizi fomu ambazo ndio tumekuja kuzitangaza hapa kwa klabu zingine zitakazopenda kushiriki katika hizo klabu 20. Zitakuja kuchukua hii fomu pale Lumumba, itazijaza, itafanya registration ya wachezaji ambao wachezaji 20 na picha zao na kila kitu zipo humu ndani. Then utaratibu mwingine utakuwa unaendelea wa kuconfirm, kwa sababu jambo hili tumeshirikiana na mamlaka ya mipira hapa Dar es Salaam DRFA na taasisi zingine. Kwa hiyo klabu zipo tayari chache, lakini klabu zingine ambazo zinaweza zikawa ziko tayari kushiriki, basi ndio lengo tukasema ili kuweza kuwa na fair play na mjumuiko ambao una mchanganyiko wa watu tofauti tofauti, tulitangaza hili jambo ili liweze kuwa kubwa na liweze kupata vipaji mbalimbali. Bado hili linajadiliwa na uongozi jinsi ya kama kutakuwa kuna mchango wowote, kwa sababu kuna gharama za uendeshaji. Kwa hiyo bado tunalifanyia kazi Kwa hiyo kwa sasa hivi bado halijakuwa kipaumbele kikubwa, lakini mashindano yapo. Yes, ya kiingilio tuna nimesema hapa sasa hivi kwamba kuna utaratibu wa tunaofanya ndani ya ofisi kuona kwamba tuweke kiingilio kiasi gani. Kiingilio kitakuwepo, lakini kiasi halisi bado hatujaweza kupata. Tunashirikiana na wenzetu wa DRFA na watu wengine, bodi ya ligi, ili kuweza kupata kitu ambacho kitakuwa fair na justifiable. Dadangu kule, asante sana. Utofauti wa Ramadhan Cup ya mwaka wa jana na mwaka wa juzi ni kwamba sasa hivi officially Simba wa Bahari Silent Ocean ametia miguu yake. Kwa hiyo sote tunafahamu, tunazungumza Marekani, tunazungumza China, tunazungumza Uturuki, tunazungumza Dubai. Kwa hiyo utofauti utakaokuwepo pale, nafikiri timu mbalimbali na washiriki mbalimbali, hata washabiki wanaweza wakawa wanaondoka na vifurushi mbalimbali ili kuleta bashasha na hamasa. Kwa hiyo hiyo ndio utofauti mkubwa sana. Lingine ulisema?
Vipi kuhusiana na mikoani?
Yes.
Ramadhani Cup.
Silent Ocean kwa sababu ndio tunashiriki kwa mara ya kwanza, tumesema tulitie nguvu hili jambo hapa Dar es Salaam pale uwanja wa JK Park. Tulitie nguvu, alafu tuna utaratibu wa kutanuka kadri tunavyoenda, lakini tunafikiria sana Dodoma na Mwanza huko baadaye, lakini kwa mwaka huu karibuni sana pale JK Park. Yes brother. Asante sana. Nafikiri kwanza tumechukua ushauri wako, ni mzuri sana na tutaufanyia kazi ili kuweza kukamilisha hilo. Imechelewa tu kwa sababu tunashiriki na taasisi za mamlaka ya michezo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wao wanatuongoza na hatuwezi kutumia nguvu sana kuwafikisha hapa, lakini natumaini mpaka leo jioni tutakuwa tumepata majibu na tunaweza tukalitumia njia yoyote kuwafikishia huo ujumbe. Swala la pili kuhusu vipaji. Vipaji tunayo bodi ya ligi, lakini pia tunao wenzetu wa TFF kupitia branch yao ya Dar es Salaam DRFA. Kwa hiyo wao wana utaratibu wao wa kuendeleza hizi vipaji, lakini sisi kama Silent Ocean tunaangalia wale vijana pia wadogo na wenye future nzuri, wanaweza wakawa wanapata support mbalimbali hasa kwenye vifaa kuweza kuwasaidia waweze kuendeleza hizo vipaji na kufanya kuwa nao karibu sisi kama kampuni. Kwa hiyo hili la vipaji uwezo wetu mkubwa sana upo kwa sababu tuna branches sehemu nyingi, tunaweza tukaangalia jinsi gani watu ambao wameturisisha sisi kama Silent Ocean kuona wanapata labda viatu, wanapata jezi, yani mtu anakuwa yuko comfortable na confidence. Lakini pia tunashiriki na mamlaka zinazohusika na soka, kwa hiyo wao pia tutashirikiana nao kuona jinsi gani tunaweza kujenga vilabu imara, lakini kujenga timu ya taifa imara. La tatu lilikuwa conflict of interest kati ya Silent Ocean Club na Silent Ocean Company Limited. Sisi ni kweli kama Silent Ocean tunayo klabu yetu ambayo inashiriki katika soka, kwa hiyo na yenyewe itashiriki kama unavyoona Azam Confederation Cup kule kuna Azam inashiriki, lakini pia kuna club zingine zinashiriki. Kinachotokea ni kwamba ndio umuhimu wa kushirikisha mamlaka husika. Tunazo mamlaka, wao watakuwa wanaleta marefarii, wao watakuwa wanatoa ripoti mbalimbali. Kwa hiyo zile mamlaka zitatusaidia sisi na kuondoa hiyo hofu ya conflict of interest kati ya Silent Ocean Club na Silent Ocean Company Limited kama mdhamini. Kwa hiyo tumechukua maamuzi hayo na tuliongea vizuri kabisa na wenzetu wa wasimamizi wa hii ligi ya Ramadhan Cup. Kwa hiyo hilo liko hivyo. Tunaamini kabisa fair play, kwa sababu michezo yenyewe ni ya kudumisha udugu, kudumisha mshikamano, kutafuta vipaji. Kwa hiyo sisi kama kampuni sidhani kama klabu yetu itapania kwelikweli, sisi ndio tumesponsor Na sisi lazima tuchukue hilo kombe, itakuwa malengo yaliyowekwa tumeyakiuka. Kwa hiyo watu wasiwe na shaka, mamlaka husika za michezo mpaka wizara inafahamu uwepo wa Ramadhan Cup. Kwa hiyo tunaamini kabisa marefari na wasimamizi mbalimbali ambao watakuwa wanaendesha haya mashindano watakuwa very fair.